Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tutapita tumekutana kwa taarifa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na LAVALAVA pamoja na mzungu wake. LAVALAVA bana, amepotea kwelikweli kwenye upande wa mziki, haonekani kabisa kwenye mziki, lakini kumbe yupo anakula bata na mpenzi wake mzungu huyu ambaye naona kwa sasa ameshaamua kabisa kumfanya ndo kila kitu kwake. Na ameona labda mziki kwa upande wake ni kama vile pesa inapatikana lakini sio kivile kama wanavyopata wasanii wengine wa WCB. Kwa hiyo ameona kwamba acha mimi kidogo ni base na ni focus na mpenzi wangu, na inasemekana pia mwanamke wake huyu ambaye ni mzungu kidogo kiuchumi yuko vizuri, financially yuko vizuri sana. Kwa hiyo ndio maana LAVALAVA anaenjoy maisha, anakula bata na huyu mzungu, wala hawazi tena kutaka kufanya kazi mara kwa mara kama ilivyokuwa anafanya mwanzoni. Kwa hiyo huyu mzungu wake anamwezesha kila kitu, anapata kila kitu, anaenjoy kabisa maisha kama yote. Na hapa location inaonyesha kwamba ni somewhere in Africa, wako sehemu fulani katika nchi ya Afrika. Itakuwa labda ni Zanzibar, hatujui ni wapi, lakini LAVALAVA mpaka ananenepa, shavu limekuja, amekuwa yuko fresh sana. Yani mziki tena watu wasema kwamba bye bye, ni mwendo wa mahaba tu, mwanzo mwisho ni mahabati bini mahabuba. Hongera sana mzee baba, lakini usijisahau kwa sababu wanawake bana hawaaminiki, tunaishi nao tu, lakini anytime wanabadilika, wanaondoka zao. Kuna video moja hapa ambayo kuweza kuiposti LAVALAVA akiwa ana enjoy penzi na mpenzi wake kwenye page yake ya Instagram. Mwanamke wake ako happy, yuko na furaha sana, yani hana shida tena. Uone LAVALAVA ameshajielezea kama mimi bana mwanangu, unajua ni nini? Mimi sina pesa, kiukweli pesa sina, na hapo unapojua pale WCB tunaishi kimagumashi, yani wenye nguvu ndo wanaonekana. Ukiwa kidogo mzembe mzembe kwenye mziki, basi utakufa na njaa, utakufa na njaa kabisa. Kwa hiyo mimi nachokuomba nishike tu kwa mikono yako miwili, nisaidie nisife na njaa ndugu yangu hivyo. Sasa akaweza kupost hiyo video, mtu iangalie kwanza, alafu tuone pia wadau wanasema nini kwenye comments baada ya LAVALAVA kwa posti hiyo video ikimuonyesha penzi limetaradadi kweli kweli. Tuangalie kwanza video. Kabla kuangalia video au Zuchu akaja kusema kwamba ndio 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 tunakuona, ndio tunakuona, ndio tunakuona, tumekuona tia tumekuruk. Wanasema kwamba Zuu mbona siku hizi haimbi. Wanasema kwamba mke wangu nakupenda bure, nakupenda sana. Zuchu kama Zuchu, lakini ni Zuhura. Wanasema tunasubiri na wewe na kaka yetu Diamond Platnumz, mtuonyeshe mahaba kama haya, tumemisi sana. Wanasema kwamba Baba Levo akaja akacheka kweli kweli, afa akaweka mambo ni moto. Wanasema kwamba mwambie basi Dambwimbwi aweke pochi pembeni ka, yani kila sehemu na lipochi lake, hawezi kuliachia kwamba kuna pesa nyingi sana. Isiaka Mtoro, mume wake aliyekuwa sijui bado ni mume wake, na huyu mwanadada Queen Darleen asema Ninja Kung Fu Master, tunakuona kwenye ubora wako. I say saruti sana kaka na kunyoshea mikono, wewe ni hatari. Wasa mkuu siku hizi umeshikwa vizuri kabisa, hata huna muda wa kuachia ngoma tena. Yaani ni mwendo wa mahaba tu, mengine hayo watafanya kina Mondi na Zuchu. Wewe ni mapenzi. Kama ni mziki watafanya kina Mondi na Zuchu. Wewe ni mwanamke wako tu, ndo kitu cha kwanza na cha msingi sana. Wasema kwamba da, ama kweli watu tunabadilika sana. Leo hii LAVALAVA haambiliki kabisa kwa mwanamke huyu, kashikwa na kashikika kwelikweli, hana ujanja tena. Wasema mkuu, siku hizi umeshikwa vizuri kabisa, hata muda wa kuachia ngoma ndo umepoteza kabisa, hauna time tena, au sio? Wasema kwamba Mungu amsaidie tu ndugu yetu, anakuelekea anaenda kuacha mziki kabisa, mapenzi yanampeleka puta kweli kweli. Mungu amsaidie asije akapotea kwenye game akacha na mziki kabisa. Tunachokuomba LAVALAVA, usitutelekeze sisi wananchi wako, tunakupenda sana, bado tunahitaji uendelee kutoa kazi juu ya kazi. Wanasema kwamba da, maisha magumu kweli kweli, nimeamini LAVALAVA leo hii ametekwa, ametekeka kweli, hana mbinu, hana cha kuongea mbele ya mwanamke wake, yani ujanja wote mfukoni. Wanasema kwamba unaonekana kibanda dada wa watu ni mdhungu, Kakibana kipochi chake kwenye kipwapa, yani pesa hataki kuchukua tena, yani pesa zote anakuachia. Huyo anasema kwamba aise mwamba umeacha mziki kabisa kwa sasa. Unasema toa ngoma Mr. Bite, tumekumisi sana sisi mzee. Mziki umekushinda nini? Mbona sasa hivi hatukuoni tena kwenye mastudio, tunakuona tu kwenye mambo ya mahusiano. Mzee baba, usijisahau, tumekutambua kwenye tumekujulia kwenye mziki. Kwa hiyo ukijisahau ukaacha kutoa mziki, manake na sisi tutakusahau pia. Tunakuomba ujitahidi sana uachie ngoma, jitahidi sana uachie mziki, mzee baba. Wanamuomba sana Rayvanny, sorry LAVALAVA aweze kuachia ngoma na sio mapenzi tu, kwa sababu mashabiki zake hawajamjulia kwenye mapenzi. Wanasema kwamba siku hizi unadinda kaka, ongela sana maana anakumbuka ulipigwa busu ukazimia. Mwamba kabisa huyu hapa, mambo yameshakuwa ni moto kwake. Unasema kwamba Mr. Love Bite, kwenye ubora wako, hongera sana mzee baba. Unasema mpe mimba akuzalie mapema, achana na Konde Boy yeye ambaye kila mzungu anakaa naye alafu anaondoka. Jitahidi basi umzarishe. Wasema nakukubali sana bro, but naona mwaka huu kimya sana. LAVALAVA akagoma kutoa nyimbo. Na umbea tuache sasa jamani, kozi atatoa nyimbo kozi yeye na Harmonize bila kuachwa hawawezi kutoa nyimbo, hadi waachwe ndo wanakumbuka kuingia studio. Mapenzi yamekuwa ni moto kwake na mapenzi ni ya 4G. Wasema mchawi pita huku, asema jamani, aliyemroga huyu kaka wa watu, hebu amuokoe basi. Kaka kapoza kama mlenda uliokosa magadi, nyota imemshinda, wala hatrend kwa sehemu yoyote, yupo yupo tu jamani, msaidieni mrudishe sehemu yake sahihi. Huyu mwamba atapotea taratibu, kila kukicha anazidi kupotea kabisa. Kwa hiyo waliomloga wanasema wamrudishe kwenye hali yake. Wasema naam kaka, mapenzi ya kibongo huwa siamini, nahisi ni kuigiza tu, na baadaye mkishachana ni vilio juu ya vilio. Manala anasoma Mnala unasoma 4G da kwenye game ndo umeshapotea mwanetu, mzungu wa vikun. Sasa kwamba da ise mwamba anakojoa pazuri kweli kweli, mali imesimama kweli kweli, kikubwa kufika USA tu. Hivi wanatoaga wapi wa wazungu jamani? Na mimi na shida kabisa kupata mwanamke wa kizungu. Kama nikipata connection kiukweli na achana na hawa pasua kichwa wa kibongo. Wasema ha, eti wanakuita mganga wa WCB, inauma sana kaka. Hivyo vi emoji ni typing error au ni nini? Wasema wewe mpuzi unakula maisha tu siku hizi, da unazidi kunenepa tu. Inaonekana mzee dada anakupatia maisha bora kuliko ilivyokuwa pale usafini. Bado yupo. Sema ni kwamba yuko busy na mpenzi wake, anakula maisha kwanza, mambo ya fungate vitu kama hivyo. Mzungu tunaomba tuachie LAVALAVA wetu, cause unamfanya anajisahau kama yeye ni msanii. Tunaomba umwachie msanii wetu, usimpoteze kabisa kwenye game. Tunahitaji aendelee kufanya kazi kila siku, ila sasa inaonekana umemkamia kweli kweli, unataka kumpoteza. Hatujapenda hizo mambo. Mambo ni hatari kweli kweli. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuja kisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako kila siku.